Karibu sana katika channel yetu popote pale unaponitazama. Katika siku ya leo tutakuwa tukiangalia namna ambavyo unavyoweza kutoa vocals katika muziki kwa kutumia software ndani ya kompyuta yako. Unaweza kuwa unatumia Windows ama Mac, vyovyote vile hii software kote inafanya kazi. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja. Naam, katika kompyuta yetu hapa kuna program inaitwa Spectral Layers, ndio software ambayo tutakwenda kutumia katika kuhamisha vocals, kuzitoa katika muziki ama kutoa instrumental, vyovyote vile utakavyojisikia. Hata ukitaka kutoa percussion unaweza ukatoa guitar, hata ala nyingine unaweza ukazitoa kutegemea na wewe pia uhitaji wako ni nini. Okay, kama hapo unavyoona katika programu yetu nimeshafungua, inaitwa Spectral Layers Pro. Tumepata hii, acha tujaribu hii. Unaona ni drag and drop, unavuta na kuachia tu. Kwa hiyo unaweza wewe ukiwa na muda wako binafsi unaweza ukajaribisha. MP3 inakubali hapa, kuna format nyingine inaitwa FLAC inakubali. Wacha tuisikilize hii, tutaisikiliza tu kidogo. Hii ni nyimbo ya Bellakombo amemshirikisha Zoravo, ilifanywa live. Sasa kuna taarifa za huo muziki inaonyesha kwamba hertz 41 na 100, lakini format nyingi ambazo zinapatikana YouTube mara nyingi ni 44, 44,100 au 48,000. Kitu utakachofanya ukishavuta hapa faili lako katika hii software, unakuja katika menu ya unmix, alafu una press song. Ukishabonyeza kitufe hiko cha song, yani wimbo, hii program inachofanya ni kukuchambulia vocals, guitars, bass, drums, piano na vinginevyo. Kama unataka vocals peke yake, hizi zote unatoa tiki hapa, inabaki kwenye vocal. Ni rahisi hivyo. Alafu kitu kingine cha muhimu ni kuchagua ubora unaohitaji. Kuna haraka, kuna balanced, kuna best. Haraka mara nyingi inarenda ili faili haraka, lakini sio lazima itakuwa bora, utakuwa ni mzuri. Acha niweke katika best, alafu preview vocals, alafu hizi zingine viwepo drums, piano na vinginevyo. Alafu baada ya hapo una press okay, alafu unasubiri. Kutegemea na speed ya kompyuta yako ndio itakwambia kwamba wewe utasubiri muda gani mpaka ili zoezi likamilike hapa. Wacha tuiharakishe mpaka hatimaye imemaliza kuconvert. Sasa imetenganisha drums hapa, kuna guitar, kuna piano, kuna bass na kuna other. Kwa hiyo hatua inayofuata hapa kuexport ili kwenda kuisikiliza. Ninachofanya ni kuihamisha, kuipeleka katika software ya kutengenezea muziki, tuanze kuisikiliza kitu kimoja baada ya kingine kama viko sawa sawa. Kwa hiyo nakuja kwenye file hapa, alafu nakuja kwenye export all layers. Kuna folder nilitengeneza inaitwa stems. Naam. Alafu ukishasema send itakuletea kadirisha kadogo ka kuchagua format. Mara zote huchagua 16 bit, maana huwa anaihamisha kuipeleka katika MP3. Kwa hiyo hamna haja ya kuchagua 32 au 24. 24 kama utaendelea kwenda kuifanya remix hii project, labda drums na nini, unataka kutengeneza sample kutoka kwenye drums ama vocals ama guitar, unaweza kuzitoa guitar ukazitumia ukazichezea ukatengeneza sample kutoka kwenye guitar. Kwa hiyo unaweza ukachagua labda 24 bit. Mara nyingi nachagua 16, alafu hapa sasa ina export moja baada ya nyingine. Utaona ka window kanatokea kanaondoka, kanatokea kanaondoka. Tayari imemaliza. Mtu hakikishe. Tuende kwenye stems. Sasa naweza nikafunga Spectral Layers hii software. Katika hatua hii sasa, kama wewe unatumia program nyingine kutengeneza muziki, labda FL Studio ama Ableton Live ama Cubase, unaweza kwenda huko na kuzifungulia. Tuhakikishe kila kitu kiko sawa. Mimi ninafungua kwenye program ambayo mara nyingi ninaitumia, hii inaitwa Studio One. Alafu unachofanya unazichagua zote hizi, alafu unazivuta unazidondoshea hapo. Hem, tuzisikilize kwanza. Sikilize vocal kama ziko sawa.
Everybody. Ameniona. Wangapi Yesu amewaona? Wangapi wanao ushuhuda kwamba Yesu amewaona?
Vocal ziko sawa, hem tujaribu kuplay huku mbele.
Ameniona Yesu.
Safi. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza instrumental peke yake una mute vocals.
Na software nyingine pia unaweza kuitumia ndani ya programu yako ya kutengenezea muziki. Kama unataka nitengeneza tutorial nyingine ya kufanya hili zoezi kwa kutumia software nyingine, unaweza uka comment hapo kwenye comment section kusema kama unataka tufanye hivyo. Kama umeona kama tutorial imejibu maswali yako, pia unaweza ukalike na kusubscribe. Mpaka hapo sina cha kuongezea. Asante sana kwa kutazama. Karibu tena katika video nyingine. Kwaheri.